Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Swali la leo la kuuliza ni je, unaweza umpokee Roho Mtakatifu na usinene kwa lugha? Na je, kuna faida gani za kunena kwa lugha? Je, unaweza umpokee Roho Mtakatifu na usinene kwa lugha? Na je, kuna faida gani za kunena kwa lugha? Swali la kwanza ambalo linasema kwamba je, unaweza umpokee Roho Mtakatifu bila kunena kwa lugha? Jibu ni ndio, unaweza uwe na Roho Mtakatifu lakini usinene kwa lugha. Kumbuka, Roho Mtakatifu ana vipawa vingi ambavyo ni vipawa 9, na kunena kwa lugha pia kukiwa ni miongoni mwake. Kwa hiyo sasa, kitu ambacho unatakiwa ukielewe kama Mkristo, kunena kwa lugha kumepewa compulsory kwa watu wote, lakini pia kuota ndoto kumepewa compulsory kwa watu wote, hususan wale waliyempokea Kristo. Kwa hiyo sasa, kinaweza kiwe ni kigezo cha kuonesha una Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, lakini sio hatima ya kusema huna Roho Mtakatifu kama uneni kwa lugha. Sababu unapojazwa Roho Mtakatifu ni juhudi yako ya kuongeza imani na kumwomba Roho Mtakatifu akupe vipawa vyake. Unaweza uwe umepigwa siri ya Roho Mtakatifu. Ndio maana wengi tunapobatizwa tukamjua Yesu tukabatizwa, ina maana tunapokea Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu huwa anawasaidia watu tofauti tofauti kulingana na devotion ya mtu mmoja mmoja anavyojitoa kwa yule Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka nikufundishe, je, utapata faida gani unapoamua kuanza kunena kwa lugha? Kwa sababu kunena kwa lugha ni kitu ambacho kinahitaji kwanza mazoezi ya kuanza kunena hata kwa kukosea, lakini the way unavyozidi kuiga kuiga na kulazimisha na ukaamini na ukahitaji kile kipawa, Mungu basi atakishusha mara ghafla, unaanza kuona ulimi ukibadilika, na hapo ndipo unaanza kunena shiribo sinkraboren shiribo shingi. Unashangaa ne ulimi unaanza kubadilika, na hapo ndipo unaanza kunena kwa lugha. Sasa nataka hapa nikufundishe faida 5, kwa sababu watu wengi hatupambani kunena kwa lugha. Kwa sababu gani? Hatujui faida ya kunena kwa lugha. Tunaowaona wananena kwa lugha tunaona ni kawaida, lakini kumbe kunena kwa lugha kuna faida kuliko unavyodhani. Faida ya kwanza, kunena kwa lugha ni kunena mafumbo moja kwa moja kwa Mungu. Yaani ina maana kwamba unaongea moja kwa moja na Mungu. Ndio maana hakuna cha mchawi, hakuna cha shetani, hakuna cha giza kuweza kuingilia lugha hiyo, kwa sababu ni lugha inazungumzwa kwa moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Na lugha ya Roho Mtakatifu shetani au roho wachafu hawawezi wakaijua. Hata kama shetani ametengeneza lugha kwa kuiga maneno, lakini yale maneno akiyaiga hajui maana yake. Ndio maana ukiwa na Roho wa Mungu hawezi akajua roho wa giza au shetani hawezi akajua kitu gani kinaongeleka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 anakuambia hivi kwamba kwa maana yeye anenaye kwa lugha husema na wanadamu, bali kwamba hasemi na wanadamu bali husema na Mungu. Narudia tena, anakuambia hivi, kwa maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye hata hivyo katika roho husema mafumbo. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Nahisi hapo kuna kitu umekijua. Kumbe ukinena kwa lugha, wewe maombi yako ni rahisi sana kusikilizwa, ni rahisi sana kujibiwa, ni rahisi sana kumfikia Mungu haraka, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayejua unahitaji nini na yuko tayari kukuombea kwa usahihi ili upate kile kipawa cha kunena kwa lugha. Lakini kitu cha pili, kunena kwa lugha humjenga mzungumzaji. Unakuta unajengeka kiroho, lakini pia unajengeka kiimani zaidi, lakini pia unapata access kwenye siri za ufalme wa mbinguni. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 4, anakuambia lakini yeye atoaye unabii huwanena watu kwa kuwajenga na kuwatia moyo na kuwafariji. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali yeye atoaye unabii hulijenga kanisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yuda 20:21 anasema hivi kwamba bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Kwa hapo Biblia inaeleza na inaweka wazi kwamba lugha zetu, roho zetu huomba, lakini pia akili zetu zinaweza zisiwe na matunda pale tukiwa tunanena kwa lugha tu, lakini hatupati mafundisho mengine. Kwa hiyo lazima hapa ubalance vitu viwili. Mnapokuwa madhabahuni, kama wewe ni mtumishi, lazima uwe tayari kuwajenga watu kiakili kwa kuhubiri, lakini pia kuwafundisha watu wanene kwa lugha ili wajengeke nafsi zao. Sababu ukiwa unahubiri kwa kunena kwa lugha tu, ina maana unajijenga nafsi yako. Wale unaowahubiri ina maana hawapati kitu akilini. Kwa hiyo akili inahitaji ile, lakini pia na moyo unahitaji ule. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa, nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo maarifa yanahitajika, lakini pia moyo wako unatakiwa ujengeke katika misingi ya imani zaidi. Lakini kitu cha tatu au faida ya tatu, kunena kwa lugha ni kusifu na kumshukuru Mungu. Yaani inawezekana ulikuwa hujui umsifu Mungu vipi, au ulikuwa hujui umtukuze Mungu vipi. Lakini mimi baada ya kufuatilia kunena kwa lugha nikaona kuna lugha tofauti tofauti. Kuna lugha za Kichina, kuna lugha tofauti tofauti. Kwa mfano neno la Kichina sheshe ambayo likiwa na maana asante, yote hiyo inakuwa inamrejea Katonda ambaye ni Mungu, ambaye ni Mungu kwa lugha hizi za makabila mengine. Kwa hiyo kumbe ukiwa unanena kwa lugha ukafuatilia vizuri kwa undani kujua maneno yanayozungumzwa mle ndani, utaweza kugundua kwamba maneno mengi ni ya lugha tofauti tofauti ya kuzaliwa au zile za lugha za kwanza, lakini ambazo zinalenga kumtukuza na kumshukuru Mungu kirahisi kabisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 mpaka 17, au ukihitaji kujua zaidi ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 8 10, pale inaonesha jinsi pale Wagalilaya wakiwa wameamini, Wagalilaya wakiwa wamenena, wamejazwa, wanashangaa wale watu ambao walikuwa pembeni wakaanza kusikiliza sauti zao, mmojawapo akiwa Waarabu, Wanefili, sio watu gani. Kwa kumbe kunena kwa lugha, unanena lugha ya makabila tofauti tofauti, ina maana kulingana na Roho Mtakatifu atakavyo kuwezesha, sababu hapa duniani kuna lugha nyingi, kuna lugha lakini zinatumika kwenye ulimwengu wa roho na Roho Mtakatifu katika kupeleka maombi ya watakatifu kwa Mungu. Lakini faida ya tatu, ya nne ambayo nataka nikufundishe ni kunena kwa lugha hutusaidia kuingia katika raha. Ngoja nikupe siri moja. Ukiwa hauneni kwa lugha, kwenye maombi unachoka, kwenye maombi unakata tamaa, kwenye maombi mawazo ya giza yanaweza yatokea kushambulia, kwenye maombi unahisi mwili kukata tamaa. Yaani unaweza uombe kwa muda mfupi, uchoke, kori ume, maisha yasiendelee, uhisi uchovu, uhisi usingizi. Lakini ukiwa unanena kwa lugha unahisi raha isiyo ya kawaida, ambapo Roho Mtakatifu ndo anayeomba. Kwa hiyo wewe huhangaiki wala husumbuki. Wewe kazi yako ni mdomo tu kuwepo pale, maneno kutoka ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini pia labda mwili wako kubadilika, kuonesha matendo fulani, lakini moja kwa moja anayezungumza na anayesema ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndo anayeingia kwenye mchakato wa kukuombea wala si wewe. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 21 ambayo inaeleza kwamba katika Torati imeandikwa, kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo mingine itasema na watu hawa, na hata hivyo hawatasikia, asema Bwana. Kwa hiyo unakuta yani kuna uficho, inakuwa inaficha watu wasiotakiwa kusikia, lakini pia inakupa raha unapokuwa unanena, kwa sababu unashangaa hakuna cha ulimi kuwa mdhaifu, lakini pia unakuta vile vigugumizi havipo tena, au pia kutafuta maneno ya kunena, hausumbuki kutafuta maneno, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayekupa maneno ya kunena. Kwa hiyo ningeomba mtu wa Mungu, zidi kufuatilia upate hicho kipawa. Inawezekana leo ukianza kuamua kwamba nahitaji kipawa, nahitaji kumtukuza Mungu wangu. Lakini sababu ya tano na ya mwisho, kunena kwa lugha ni chombo cha kupokea ufunuo wa kimungu. Unahitaji kupata ufunuo wa kimungu, unahitaji kupata karama zaidi za Mungu, Anza kujitahidi kunena kwa lugha, kwa sababu hapo ndipo Roho Mtakatifu, the way unavyozidi kumpendezesha, the way unavyozidi kuishi maisha masafi, the way unavyozidi kumtukuza na kumlisha chakula kwa kusoma neno zaidi la Mungu, the way unavyopambana kuishi maisha masafi na kutafuta utakatifu, the way unavyozidi kuwa na kiu ya vipawa vingi vya Roho Mtakatifu, ndo the way hivyo anazidi kukupa ufunuo na kukusaidia kwa njia tofauti tofauti ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu mkuu kirahisi. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14:5. Anakuambia hivi kwamba natamani ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kwa yeye atabirie ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa kama afasiri, ili kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo Mungu anapokupa kipawa huwa anahitaji ukitumie kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ndio maana anachokilenga ni kukuimarisha zaidi ili akupe na karama nyingine, hata ya kutabiri, hata ya kunena kwa, hata ya kuwa na neno la hekima, hata ya kuweza kuponya, hata ya kuweza kuwa na matendo ya miujiza, hata na uwezo wa kutambua roho tofauti tofauti. Hiyo yote inaweza itokee pale unapoweza kumsifu Mungu na kumtukuza na kuonesha kiu na kuanza kunena kwa lugha. Nawapenda sana. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa fuatilia kupata vipawa vya Roho Mtakatifu. Kama hutaki kurogwa, kama hutaki kuchanganywa na adui, kama hutaki kuishi maisha ya bila hamu ya maombi, na kama hutaki kuishi maisha ya kuchoka na kusinzia linapokuja swala la kuomba. Maombi yangu kwa Mungu leo dakika hii akujaze kipawa cha Roho Mtakatifu cha kunena kwa lugha na vipawa vyote 9 akupatie kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, nataka utume maombi. Kama unahitaji pia kipawa hicho cha Roho Mtakatifu, andika maombi hayo na Mungu atakujaza vipawa 9 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikushauri kitu kimoja, rafiki yangu unayenisikiliza kokote kule uliko. Nataka tufanye kitu hichi kwa jina la Yesu. Hakikisha unafuatilia, tuna vitabu zaidi ya 40 sasa viko sokoni, vitakusaidia kwa jina la Yesu ili uweze kujikinga na matatizo mbalimbali kwenye imani, ndoto, kwenye mahusiano, lakini pia kwenye utajiri na mafanikio. Lakini pia tunatoa ushauri juu ya hivyo vitu vitatu: imani, mafanikio na utajiri, lakini pia na mahusiano kwenye nyanja tofauti tofauti, kuanzia uchumba, kuanzia utengano, kuanzia ndoa, lakini pia kuanzia kwenye mambo yote yanayohusiana na mahusiano. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.